Halima Mdee hivi sasa ameamua kuwageuzia kibao Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amedai ya kwamba amekuwa akipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa wafuasi na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na ubunge wake wa viti maalum. Hatimaye wabunge hao 19 wa viti maalum waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefungua shauri kupinga kuvuliwa wanachama, huku miongoni mwa hoja zao kutokupewa haki ya kusikilizwa na vitisho ambavyo wameendelea kuvipokea. Wabunge hao wakiwamo Halima Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na wenzake walifungua shauri hilo Mahakama Kuu Masjala Kuu wakipinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa Mei 11 ya mwaka 2022 kuwavua wanachama. Katika shauri hilo namba 36 la mwaka 2022, wabunge hao wanaowakilishwa na mawakili Ipiliga Panya, Aliko Mwamanenge, Edson Kilatu na Emmanuel Ukashi wanaiomba mahakama ipitie mchakato na uamuzi huo wa Chadema kuwafukuza kisha itoe amri tatu. Amri hizo ni kutengua mchakato wa uamuzi wa Chadema kuwavua wanachama, kukilazimisha Chadema kutimiza wajibu wake kisheria, yaani kuwapa haki ya kuwasikiliza, amri ya zuio dhidi ya Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutochukua hatua mpaka malalamiko yao yatakapoamuliwa. Uamuzi huo wa Baraza Kuu la Chadema uliotokana na rufaa walizokata wabunge hao kupinga uamuzi wa awali wa kuwavua wanachama ulitolewa na Kamati Kuu Novemba 27 ya mwaka 2020 iliyowatia hatiani kwa kosa la kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila ridhaa ya chama. Katika shauri hilo, pamoja na mambo mengine, wabunge hao wanadai mchakato na uamuzi wa kuwafukuza wanachama haukuzingatia matakwa ya kisheria na misingi ya haki, wakidai hawakupewa haki ya kusikilizwa. Kwa mujibu wa kiapo cha Mdee ambacho kwa asilimia kubwa kina maelezo na taarifa zinazofanana na za wengine 18, anadai baada ya kula kiapo cha ubunge Novemba 24 ya mwaka 2020, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alimtaja yeye na wenzake kama wasaliti. Anadai Mnyika alikwenda mbali alipowaalika wanachama wa Chadema na umma kwa ujumla kutoa mapendekezo kuhusu vikwazo dhidi yao, na hata kabla hajapewa barua au maelezo ya makosa yake na nafasi ya kusikilizwa na kamati kuu, kitendo kilichojenga uadui dhidi yake na kuhatarisha usalama wake. Mdee anadai Novemba 25, 2020 Chadema walimtumia barua ya maelezo ya makosa yake kupitia mtandao wa WhatsApp na kumtaka ahudhurie kikao cha kamati kuu kilichopangwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2020, ikiwa ni taarifa ya siku mbili tu kwamba kutokana na hasira na vitisho vya usalama wake kutokana na kauli za Mnyika kwa umma, matokeo yake wanachama wa Chadema walianza kutoa vitisho kwa kiwango cha kushutumiwa na hata kuitwa COVID-19. Mdee anadai kutokana na hayo aliingiwa na hofu ya kushambuliwa na wanachama wa Chadema waliochochewa na kauli za viongozi wa Chadema akiwamo Mnyika. Hivyo anadai kutokana na hofu hiyo aliandikia kamati kuu akiomba ahirisho la kikao hicho na kuongezewa muda. Mei 12 ya mwaka Mei 12 wabunge hao walikwenda kufungua maombi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakiomba kibali cha kufungua kesi ya kupinga kufukuzwa kwao, lakini ilitupiliwa mbali kutokana na kasoro za kisheria. Nini maoni yako kutokana na madai haya ya Halima Mdee ambaye anadai kwamba vitisho vya Mnyika vilichochea hasira za wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasira za mwenyekiti, hasira za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Na hicho ndo kitu ambacho kilimfanya asihudhurie kwenye kamati wakati inafanya uamuzi wake tarehe 27 ya Novemba mwaka 2020, ambapo maamuzi yaliyofanyika ni kuwavua wanachama wabunge wote 19, kitu ambacho kilipelekea wabunge hao kukosa sifa za kuendelea kuwa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mambo yalikuwa tofauti na wengi walivyotarajia. Badala yake Ndugai alijitokeza hadharani na kusema kwamba bado anawatambua kama wabunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo akikufuata taratibu zote katika kuwavua wanachama wa chama hicho, hivyo alikitaka kifuate taratibu zote. Baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuja kutoa ufafanuzi ya kwamba kilimwandikia barua spika wa bunge, kilituma nakala zake neki, lakini hakuna hatua ambazo zilichukuliwa. Nini maoni yako? Unadhani kuna chochote kitaendelea baada ya sasa Halima Mdee kudai ya kwamba walipewa vitisho na Mnyika ndio kitu pekee ambacho kinawapa nguvu ya kuweza kukata rufaa na kupinga uamuzi wa kuvuliwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Je, endapo watashinda kesi yao wataendelea kuwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo au wataona ni vyema wajiuzuru na watakuwa wamejisafisha kwa kutoonekana wao ni wasaliti? Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Iliyowatia hatiani kwa kosa la kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila ridhaa ya chama. Katika shauri hilo pamoja na mambo mengine, wabunge hao wanadai mchakato na uamuzi wa kuwafukuza wanachama haukuzingatia matakwa ya kisheria na misingi ya haki, wakidai hawakupewa haki ya kusikilizwa. Kwa mujibu wa kiapo cha Mdee ambacho kwa asilimia kubwa kina maelezo na taarifa zinazofanana na za wengine 18, anadai baada ya kula kiapo cha ubunge Novemba 24 ya mwaka 2020, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alimtaja yeye na wenzake kama wasaliti. Anadai Mnyika alikwenda mbali alipowaalika wanachama wa Chadema na umma kwa ujumla kutoa mapendekezo kuhusu vikwazo dhidi yao, na hata kabla hajapewa barua au maelezo ya makosa yake na nafasi ya kusikilizwa na kamati kuu, kitendo kilichojenga uadui dhidi yake na kuhatarisha usalama wake. Mdee anadai Novemba 25, 2020 Chadema walimtumia barua ya maelezo ya makosa yake kupitia mtandao wa WhatsApp na kumtaka ahudhurie kikao cha kamati kuu kilichopangwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2020.